Bana, tumeona mambo mengi ambayo yameweza kuendelea kwenye mitandao ya kijamii all the way kutoka Arusha. Hizo ni kodi za Mwijaku right now, lakini ameweza pia kudondosha baadhi ya post mbalimbali katika page yake ya Instagram. Bana, Mwijaku siku ya jana tuliona namna ambavyo ameweza kukinukisha pale kwenye viwanja vya Next Level Arena Arusha, na Harmonize mwenyewe aliweza kumpa nafasi. Sasa Mwijaku ameendelea kuwa story baada ya kuweza kuomba msamaha kwa moja kati ya yale mengi ambayo alikuwa ameyafanya. Sisi tunasema uzalendo, uzalendo kwanza, it's fine. Sisi tunafanya uzalendo. Bana, Mwijaku masaa matatu ama manne yaliyopita aliweza kuweka picha ya Harmonize pamoja na Burna Boy, alafu akachukua viatu vya Burna Boy pamoja na vya Harmonize, akaandika caption hii hapa na kusogezea. Ukimwangalia Burna Boy na Harmonize utagundua hawa ni washindani wa kweli kwa sasa Afrika, na ukaachana na ushabiki wa mandazi wa kutojitambua kutoka kwa wale wasiojua mziki. Mimi nimejifunza mziki wa kweli ni kuwekeza. Je, wewe umejifunza nini kutoka kwa hawa wawili Afrika kwa sasa? Hapa nataka wazalendo wa kweli kutoka Afrika tu, wengine si wahitaji kabisa. Ndivyo ambavyo akazungumza. Hatukuishia hapo. Baada ya hayo yote akaja tena Mwijaku, tunafahamu kwamba ameomba radhi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutokuonyesha uzalendo na kuwashawishi watu wampigie kura Burna Boy na sio Mtanzania mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz kwenye tuzo za BET. Ameapa kuwa mzalendo wa nchi yake kwa kuwaomba Watanzania wenzake wampigie kura Diamond Platnumz ili kuwezesha kushinda tuzo hizo za BET katika kipengele cha Best International Act Nominee. Na tunafahamu kabisa kwamba itakapofika hiyo tarehe 27 mwezi huu hapa tunazungumzia hii mwezi wa 6, tutajua nani ni nani, ambako kuna Burna Boy, kuna Diamond Platnumz, kuna Wizkid, kuna wengine wengi ambao bana niliweza kusogezea majina, na mpaka sasa hivi hizo clip zipo kwenye Instagram page yetu, lakini pia YouTube kwenye channel yetu pia utakutana na story hizo. Sasa taarifa muhimu kutoka kwa Mwijaku, ameweza kuposti, amezungumza kitu. Kwanza kabisa amesema ya kwamba location yake sasa hivi inasoma Nairobi Safari Club Hotel. Ndio hivyo ambavyo sasa hivi bana location yake inasoma. Yaani safari zake sasa hivi zimekuwa ni za haraka sana, na ameweza kuandika taarifa muhimu kwa wateja, na hii imeonyesha kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaenda kuendelea Nairobi, ya kwamba kuna kitu ambacho kitaenda kufanywa. Hii inajulikana kama Go Down zetu Changome Office Lumumba zitakuwa wazi kuwahudumia kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9, na hii yote ni taarifa muhimu kwa wateja kuhusiana na 17 years experience za Guangzhou. Na kiukweli hii inaonyesha kwamba mambo mengi ambayo anazidi kuyafanya sasa hivi Mwijaku anajikita sana kwenye biashara, lakini pia kufanya brand, matangazo, lakini pia na hayo mengi ambayo yanazidi kuendelea. Sasa bana, akiwa chawa kama chawa, tuliona mambo mengi ambayo yaliweza ku happen Arusha, na akaweza kuzungumza baadhi ya vitu, akaweza kuwapanga watu, akawaeleza, akazungumza pia vitu vingi sana. Watu wakawa wanasema kwamba it's fine, anazungumza kweli, vingine vina fact, vingine kama design fulani visa hivi vingekuwa pembeni, alafu tuendeleze kwanza uzalendo wa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anasimamia ile sehemu ambayo anataka kusimamia kwa sasa hivi, kumwezesha Mtanzania mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kufika pale ambako alikuwa anatakiwa kufika. Okay, it's fine. Mwijaku bana ameamua kuomba radhi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumeona ile clip ya video ambayo inazidi kusambaa, na tunajua kabisa kwamba usimamizi huu pia inaweza kuwa Clouds inahusika, yani mkurugenzi inaweza pia kawa anahusika kuweza kufanya basi aweze kukiri na kuweza kuomba radhi kwa hayo mengi ambayo yanazidi kuendelea. Unaona? Sasa Mwijaku kwa hivyo ambavyo ameweza kufanya, sisi tunasema ametufurahisha, amewafurahisha wengi, ameonyesha uzalendo, ameweka tofauti pembeni, na kama tunajua kitu cha kushurutishwa na kulazimishwa namna moja kinaweza kikafanyika kwa moyo alafu kikaleta matokeo, ama pia kisifanyike kwa moyo na kisilete matokeo. Hayo ni mengi kati ya yale machache ambayo mimi nilikuwa nahitaji nikusogezee, na nimekujuza kuhusiana na Mwijaku, nimekujuza namna ambavyo anazidi kujitahidi, namna ambavyo anazidi kukinukisha, namna ambavyo Anazidi kuendelea kuwa chawa Pro Max tena aliyebobea. Ebana DC wa Insta ndivyo hivyo ambavyo yeye sasa hivi location zake zinasoma Nairobi, akiwa anazidi kujikita kwenye biashara zaidi. Lakini pia nimekujuza kuhusiana na mengine mengi ambayo yalikuwa yanaendelea, kuanzia kupandishwa jukwani, HARMONIZE kumkubali sana, na HARMONIZE naye ameonyesha kwamba ana watu wake ambao wanamtetea, ana machama Pro Max. Achana kina Baba Levo, achana na wengine kina Aristote, kina Juma Lokole, watu wengine wengi ambao huwa wanampondea ile kindakindaki, lakini sasa hivi bana yeye amepata watetezi. Hapa tuko tunamzungumzia Mwijaku kama Mwijaku DC wa Insta, lakini pia tutakuwa tunazungumzia wale wengine wote ambao wamekuwa wakimfunika na kumzingira ili kumpa joto HARMONIZE ili aendelee kusuccess na kusonga mbele zaidi. Achilia mbali kina Karima Story, achilia mbali kina Mange Kimambi, achilia mbali kina Ray C, achilia mbali wengine wote ambao wanazungumza ukweli na pakuweza kusema kwamba hapa imekuwa wrong wanasema, lakini pia ana DC wa Insta ambaye anazidi kumtetea zaidi. Hizo ni story tu ambazo nimekujuza katika zile story nyingi ambazo zinagonga vichwa vya habari. Basi story ya Mwijaku kuendelea kuonyesha kiburi na jeuri ya kuendelea kukuza jina lake, lakini na yote ambayo ameyafanya, kuomba radhi pia kwa yale yote ambayo alikuwa ameyatenda kuhusiana na kutokuendeleza uzalendo na kupeleka uzalendo nchi nyingine, tunaizungumzia Nigeria. Basi watu wameona kabisa kwamba okay, it's fine, uongozi pia unataka upewe heshima yake, lakini pia hata moja kati ya hicho ambacho ameweza kukifanya ni heshima ya kutosha. Mimi ni Tatiana wako Aniana. Wewe fanya tu kusubscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Hii bana inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi na sisi. Bye bye.